Hospitali kwa
Chichi. Ah, hongera. Majibu yako yanaonyesha ni mjamzito.
Mjamzito?
Ah, unatarajiwa kuwa mama hapo baadaye.
Mimi mjamzito?
Ah. Hongera sana. Hongera sana. Nikushauri upate muda wa kupumzika, sawa? Usifanye kazi nzito. Pia pate lishe nzuri, pate lishe ya kutosha kwa ajili ya wewe na watoto. Sawa? Kwa ajili ya afya yako pia. Kingine utaanza kliniki ya wewe na mtoto mara baada ya miezi 3 kuanzia leo. Kwa hiyo baada ya miezi 3 nitamshauri mwenzi wako muje pamoja wewe na yeye mwanze kliniki, sawa? Unanisikia vizuri?
Sawa.
Haya. Hongera sana baada ya kusema.
Nini sasa? Mbona
Mama.
Poa vipi?
Safi. Nimesikiliza wito.
Unajua nilichokuitia? Bwana nimepata tetesi. Nasikia Chichi ana mimba na aliyempa ujauzito ni Alex. Hivi ni kweli?
Dada we, kweli umechelewa kujua. Kwanza mapenzi ndio moto moto dada we. Upo? Alex ndo amekufa kwa Chichi. Chichi mwenyewe ndo amekufa kwa Alex. Asikii wala ambiwi.
Hapana. Yaani Alex ninavyomjua mimi, aje atembee na Chichi, ampe ujauzito. Yaani Alex haribu mbegu yake. Alex na usposta wake na uhensamu wake ule. Jinsi gani Mungu alivyojua kumuumba ule mtoto wa kiume. Leo aje atembee na Chichi. Kwa kipi alichokuwa nacho Chichi? Hey, sitaki hata kuamini na siwezi kuamini.
Naambiwa mapenzi hayana formula, eh? Yaani ninavyokuambia kwanza, kama ulikuwa hujui. Kama unavyonitaga mimi kipochi cha Chichi, yeye ndo begi. Kila anapoenda mimi nipo. Mpaka wameenda hoteli, mwenzako anatolewa mara lunch, mara dina. Upo na kila kitoka naenda na mimi. Kwa hiyo mimba ile ni ya Alex kweli ninavyokuambia, na Alex mwenyewe anatunza. Tena ninavyokuambia, kesho kutwa anakuja kutuchukua na gari, tunaenda kuishi Masaki dada. Tunaenda kula mboga saba na sisi. Umaskini vile bye bye. Tena tunamshukuru Mungu, maana ugomvi na wewe aka utatuepuka, maana tumechoka vita kila siku.
Jamani. Kuna watu wengine wanaiga. Kwani umejifunza wapi kwa kuongea leo? Maana yake hata sikuelewi. Alex. Yaani mimi ninakunya hapa mpaka Kariakoo au navua nguo natembea uchi watu wanishangae mpaka Kariakoo. Lakini Alex kutembea na Chichi kumpa ujauzito au labda kushirikiana naye hata kugusana hivi. Alex ninavyomjua mimi, alivyo na nyodo yule mkaka. Kwanza ni mzuri, analipa. Hawezi kutembea na Chichi. Chichi ana kipi yule asu cha kutembea na Alex? Ana superstar gani? Ana vigezo gani? Wewe Alex unamjua vizuri wewe. Ah, wewe. Ish.
Sasa ujiulize umuone Chichi alivyobadilika siku hizi, anavyopendeza. Ujiulize ah.
Sasa ninavyokuambia hivi, utakavyotuona tuko Masaki ndio akili itafunguka. Sasa unaambiwa hivi, chelewa chelewa utakuta mwana si wako dada we. Na mwana tayari tunaye tumboni, bado tukuzaliwa. Kwa heri. Ndio hivyo dada. Basi roho imemuuma, unajua kumuuma. Nikamdanganya kwanza. Nikamwambia ninavyokuambia tunaenda kuishi Masaki na Alex analea hiyo mimba na matunzo yote anatoa. Umuone Chichi alivyobadilika. We, povu limemtoka dada, haamini mpaka sasa hivi roho juu juu.
Kwa hiyo shoga yako akakujibuje kwanza ulipomwambia hivyo?
Ni ya kweli au unanitania? Nikamwambia he, nikutanie wewe vipi mimi na utani na wewe?
Ehe.
Ukweli ndio huo. Dada nimemdanganya na kuambia wakati iko kiumbe hata Alex mwenyewe hajui.
Hapo ndio napokupendea shoga yangu Kidawa. Sasa yule na bado.
Ehe.
Na bado hilo trailer.
Picha tena
Sasa yani siku tukienda pale sasa nataka nimuonyeshe mashauri, yani nipendeze ajue Alex ana
tena siku hiyo nakwambia hivi, uende ukapake makeup kule kwa Mwajuma.
Si 3,000 tu shoga yangu au ngapi?
3,000 dada, ukifika pale unamwambia nimepelekwa Masaki kwenda kufanywa makeup.
Shoga yangu
3,000 nitakukopesha lakini tamu. Wewe mafuta taa.
Kibiriti wewe shoga yangu.
Ila tunawanyosha. Nakwambia na ubondia wote ule kanywea kama sio yeye ungemuona. Kwanza mimi najua ananitia shari.
Ila shoga. Ila shoga yangu.
Nikasema ngoja niende. Dada amekuwa mpole. Kwanza nilipofika mimi nikajichekesha chekesha nikasema hapa sije nikaletewa timbwili.
Shoga yangu ile mbio
Namlita haya haya,
umeona shoga yangu ile mbio ya pale.
Jamani, umeona?
namlita, namlita haya haya. Zile aso za kupambana usiku mchana ni westa, wengi wakasema sina kipaji, kuhangaika kwenye makundi usiku silali imekuwa bara. Mimi nipate afadhali, huenda hata kesho itakuwa raha. Aya, ulinikosesha
Hehe!
Hehe! Kapenda sana, kambulia tumbo.
Kapenda sana, kambulia tumbo. Upo nyonyo.
Upo nyonyo. Pole dada.
mala natoka na Lex Star, mala na kameraman. Haya, kuto kupanga foreni sawa, ili mradi ntoboe. Oh, namlita, oh, namlita, oh, namlita, haya haya haya, oh, namlita, oh, namlita, namlita, haya haya haya.
I want you back, mama.
Hey.
Karibu.
Asante, naona mambo yamekuiva.
Naburudika.
Hivi una habari?
Nini tena?
Mtaani kumekuwa gumzo. Mtaa mzima wanajua kama una mimba tena ya Alex.
Sawa, si ya kwangu, kwani inahusu nini?
Haya, huyo Alex anajua kama una mzigo.
Hayakuhusu.
Haya, nusu.
I want you back, mama. Nimekumisi sana mama. Nimefanya kila kitu ulichokuwa unakipenda mama. Nahitaji upendo wako kwangu kama mama. Upendo wako ndo kila kitu kwangu mama. Kila kukicha majanga yanazidi sogea, ndoto zako natetea na nyumba na kuachia mama. I love you, mama. I love you, mama, mama. Mama. I love you, mama. Sana.
Namlita, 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 haya haya haya, namlita,
Namrita, Namrita.
Dr. Alex simuoni, sijui nitampata wapi. Nimeshazunguka simuoni, nimeenda mazoezini hayupo, haonekani, haji kabisa. Nifanye nini?
Mimi cha kukushauri, lea hiyo mimba. Hakuna namna.
Kidawa unasemaje? Nitaleaje mimba? Na mimi ndoto zangu nataka zife au?
Ndoto za kuwa superstar?
Ndiyo.
Hivi hujiulizi masuperstar wangapi wana watoto zaidi ya huyo mmoja na ndoto zao wamezitimiza na leo hii ni masuperstar?
Kidawa, unatakiwa utofautishe kati ya wao na mimi. Wao wameshafanikiwa, mimi ndio kwanza na haso. Maisha yangu nayajua.
Sawa, ila umeshakosea. Cha msingi ni kukaa na kutafakari na kufanya masahisho. Sawa?
Bi Chichi. Chichi. We Chichi. We Chichi. Chichi. Chichi nini? Umefanya nini? We Chichi, umekula nini sasa?
Hospitali, nisaidie.
Eh?
Nisaidie Michiko. Nisaidie. Nisaidie Mungu wangu. Nisaidie.
Basi nyamaza, twende. Twende.
Mama.
Limekuanza muda mrefu. Eh?
Sasa hivi.
Basi jikaze sasa, namna tutaendaje? Lakini Chichi, mbona unakuwa hivyo? Eh?
Mama, tumbo, nashindwa.
Ah, basi pole.
Nisaidie. Nisaidie. Nisaidie.
Bibi, huyo mgonjwa wako Kwamba alijaribu kutoa mimba. Kuna dawa ametumia kwa ajili ya kutoa mimba, lakini bahati nzuri mimba haikutoka na kiumbe tumekicheki kiko katika hali nzuri tu, kinaendelea vizuri. Sawa eh? Na baada ya kuona hivyo tukaamua tumwanzishie haya matibabu ambayo tumemwanzishia. Sawa, kuna dawa tumempa ameza na tukaamua kumwekea na hiyo drip kwa ajili ya kuweka kiumbe chake sawa, pamoja na yeye mwenyewe akae vizuri. Sawa. Sasa basi, hii drip ina muda kama wa dakika 10 tu itakuwa imeisha. Yaani nyinyi mtamsubiri tu hapo, baada ya dakika 10 mnaweza mkaondoka naye, atakuwa tu katika hali nzuri, mnaweza mkaondoka naye tu nyumbani, hamna shida. Kwa sababu anaendelea vizuri. Ila tu nitaka kutoa maelezo kuhusu utoaji wa mimba, kwamba utoaji wa mimba sio mzuri. Kwanza kabisa, wewe mwenyewe mtoaji mimba unajihatarishia afya yako licha ya kile kiumbe unachokitoa. Sawa? Unapotoa mimba unatoa damu nyingi sana. Sawa? Na ikishatoka damu nyingi sana, matokeo yake ni kifo, unakuwa umekufa. Sawa? Sasa mimi nilikuwa na shauri ya kina dada, utoaji wa mimba sio mzuri. Ukijiona umepata mimba, cha msingi lea mimba yako, ikue, uzae, ulee mtoto, basi maisha yaendelee kuliko kutoa mimba. Si kitu kizuri. Sawa eh? Kwa sababu hata baadaye unaweza ukahitaji kuzaa na kizazi chako umeshakiharibu kwa kutoa mimba, ukashindwa tena kupata ujauzito, inakuwa sio vizuri. Sawa? Kwa hiyo bibi, mimi ushauri wangu ulikuwa huo kwa mgonjwa wetu, pia na wewe, maanake wote ni wasichana.
Sawa.
Sawa.
Sawa nesi.
Kwa hiyo baada ya dakika 10 itaisha vitu na mtaweza kuondoka naye tu, kwa sababu atakuwa katika hali nzuri tu. Sawa.
Asante sana nesi kwa msaada wako.
Haya, asante, mimi naondoka.
We Chichi wewe. Unafanya nini? Unajua unahatarisha maisha yako, ungekufa wewe. Tena mshukuru bibi Chichi, la sivyo wewe. Leo tungekuzika.
Yaani mimi hata sijui nifanye nini. Na wewe sijui ni kabila gani mzee. Nishindwa.
Kidawa, nimekata tamaa ya maisha. Alex amenitenda. Alex, sikutegemea. Sina uwezo wa kuilea mimi mimba. Kanikimbia Alex. Sijui nifanye nini. Sijui. Sijui. Sijui.
Najua ni kiasi gani mapito unayopitia na najua ni kiasi gani unaumia. Cha msingi sio kuanza kulaumu tena. Unabidi usikate tamaa. Hata ukianguka, nyanyuka, jipukute na safari inaendelea.
Alex. Alex. Kinanifanya nini Nini nifanye ndugu yangu? Nifanye nini mimi? Oh, Mungu wangu.
Unajua nini? Wewe ni rafiki yangu kipenzi, tena rafiki mkubwa kabisa. Kila nitakachokuwa nakipata mimi ninachokula, basi na wewe utakula. Siwezi kukuacha uteseke, uhangaike wakati mimi rafiki yako kipenzi nipo. Sawa? Unavolia, wewe unanifanya na mimi nakosa raha. Usilie bwana, nyamaza.
I want you back mama, nimekumisi sana mama. Nimefanya kila kitu lichokuwa unakipenda mama. Nahitaji upendo wako kwangu kama mama. Upendo wako ndo kila kitu kwangu mama. Kila kukicha majanga yanazidi sogea, ndoto zako natetea na nyumba na kuachia mama.